Eneo tunalihitaji sana sana kabisa, na ndio maana hata wakati ilipotokea changamoto ile tulichanganyikiwa na ilifika hatua baadhi ya wananchi ambao wasiokuwa na imani tukawa tunawapa tuhuma viongozi wetu wenye vita serikali ya mtaa, madiwani labda wanahusika, maskini ya Mungu, lakini kumbe walikuwa hawajui lolote. Lakini ile eneo tunalihitaji sana mheshimiwa, sana kabisa sana. Kwa mujibu wa Bwana Mpoki alipokwenda kufanya utafiti kuja kutuambia, akatuambia ile eneo lipo na halijachukuliwa kwa sababu lilivamia hili, lilivamiwa eneo la msikiti, lilivamiwa eneo la chekechea na eneo la michezo. Lakini Bwana Mpoki tuliwapigia simu, kwa kweli simjui, lakini ndio alovamia, alokuja hapa akapima akawauzia watu lakini bahati nzuri kiongozi huyo alipofuatilia kule ofisini akatufahamisha limevamiwa lakini halijauzwa.
Aliyevamia unamjua?
Eneo kwamba anauza ni mali yake. Ni mtu mmoja alikuwa anasimamia, anaitwa Msama, ndio alikuwa anahangaika na hili eneo pamoja na block 9, na penyewe kulikuwa na eneo anahangaika nalo kwamba haya maeneo yote ni ya kwake. Kwa hiyo aliwahi hata kufika nafikiri serikali ya mtaa na kata, lakini tukimwomba vielelezo ilikuwa anasema hii ni mali yangu, ni mali yangu. Anachukua siku tano mbili, anatokea tena anafuatilia ile huyo Msama.
Nani huyo?
Kwa hiyo hata tulijadili kwenye ODC tukasema yeye sio mtu wa kuja kwa nguvu hapa, tunatakiwa afate utaratibu, kwa sababu historia ya eneo hili akiwa Mesio commissioner waliwahi kulirudisha, wasema hii ni mali ya serikali. Lakini hata tulivyouliza kwa Kiando naye alisema hivyo hivyo, hili ni eneo la serikali. Kwa hiyo sisi tukawa tuna imani hivyo, na pia hata mkuu wa mkoa wa Makara tuliwahi kumwambia zikija fungu la fedha tuleteni shule.
Ninafurahi sana napoona wananchi wanajua ramani za maeneo yao na wanayalinda. Sasa eneo hili kiwanja namba 1 kitalu 22 Kibada lilitengwa kama unavyoona kwenye mchoro huu kwa matumizi ya sekondari. Na ni jukumu tunavyoita Halmashauri Planning Authority, na nashukuru mstahiki meya uko hapa na mkurugenzi upo. Tunavyoita Halmashauri Planning Authority maana yake ni mamlaka ya upangaji. Inasaidia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupanga miji na kuwa na matumizi ya maeneo ambayo yatafanya wakazi au maisha yao yawe yanafanyika kwa hali ya makazi bora. Sasa kazi ya maeneo kama haya, watu wakishaanza kujenga anakuja mtu. Na nikushukuru umemtaja. Yuko rafiki yetu, ndugu yetu Alex Msama. Unajua waziri wa ardhi wa safari hii ni mtu wa Dar es Salaam. Kila mtu anamjua. Alex Msama ni rafiki yangu. Lakini tabia yake ya kupora maeneo Dar es Salaam nzima na maeneo mengi hajaacha. Eneo hili mimi ninachosikitisha zaidi si tu kwamba ni eneo la sekondari, lakini alimchukua mjane wa kiongozi mmoja ambaye ni kiongozi wetu, ametangulia mbele za haki, akamtanguliza mbele. Na sisi tulivyoona barua ya yule mama, na sisi ni viongozi, na kesho tutaitwa mbele ya haki, tutakutana na wenzetu na sisi tutaacha wajane wetu, mioyo yetu ikajaa imani. Kwa mimi mwenyewe nilishiriki kumsogezea kazi yake ende haraka. Kumbe mama watu hana naolijua wala silijua. Ni Msama kwa kujua sasa zama zimebadilika, akitokea mwenyewe mbele hawezi, amemtanguliza yule mama. Mpaka tutakuja kushtuka kidogo tunaanza kuchelewa. Sasa kuna watu wameuziwa hapa, nidhani nitawakuta hapa. Sasa eneo lenyewe la sekondari, nia ilikuwa kutezea mazingira, kulibadilisha matumizi. Waziri huyu wa sasa amepiga marufuku kubadilisha matumizi ya ardhi nchi nzima. Mtu akinisikia anawaza kama mimi kidogo akili zangu labda hazinitoshi, lakini ukinisikia wewe utanielewa. Sasa mamlaka kubadilisha matumizi yako chini ya wizara yangu, ningeweza kukubali hapo ubadilishaji wa matumizi holela. Wewe labda hauko kamati ya mpango miji, wakakaa wenzako kwa kujua ama kwa kutojua. Sababu unapoacha mlango wazi, kamati ya mpango miji nze kakaa, ajenda ya kiwanja hiki isiwepo. Kikao kimekwisha, ajenda ikachomekwa, ikatoka, ikaja kamishna msaidizi, ikaja wizarani, tukabadilisha, pakatwa viwanja hapa. Kesho mtoto huyu mama atasoma wapi? Mimi mtoto wangu atasoma hapa? Hawa walionunua na wenyewe watakuja kujenga, na wenyewe hawa watakuja kudai tena sekondari. Kwa tuliposimamisha mabadiliko matumizi ya ardhi, hatubadilisha kwa manufaa ya Jerry Silaa, tubadilisha kwa manufaa ya Watanzania na miji hii iliyopangwa. Sasa anapokuja mtu kama Msama anataka kukwapua hapa, akwapue pale, akopue pale, mimi siwezi kuruhusu. Nilisema siku ile wizarani, tunao matapeli 7 wa ardhi tuwafanyia kazi. Tushaanza na wawili, tushahangaika na mzee Mushi, tumekuja na ule Maululu alonitishia kunishtaki hapa. Shehe, umri huu mimi mtu wa mjini naweza unanitishia jambo gani? Namba 3 nilisema zinakuja kidogo. Namba 3 ndio Alex Msama. Na tumekuja kusemea hapa na nyinyi ni mashahidi kwamba eneo lenu hili anataka kulitapeli, eneo la shule ya sekondari. Sasa eneo hili kamishna nishamuelekeza, tutahakikisha arudi kwenye mikono ya wananchi.
Wale walionunua hapa na Msama waje ofisini kwa kamishna. Bahati mbaya Pasaka inakaribia. Maana nikisema leo nimwagiza RPC atahangaika na Msama, anaweza kulia sikukuu ndani. Sasa acha yeye Msama na walionunua hapa wakutane ofisini kwa kamishna ili apambane haraka haraka kuwarejeshea pesa na kumalizana nao mapema, sababu hili tayari limerudi kwenu.
Tunashukuru sana.
Sasa hawa nao ambao ni Watanzania wengine ambao walinunua wakijua kabisa kwa mimi namiliki eneo hili, labda na mchoro kashatengeneza, kashapeka pilipili zake humu na labda namba kashaziandika, mtu ananunua akiamini ananunua kwa mtu ambaye ni reputable. Na sio hapa tu, kule Mbweni kuna open space nyingine, kuna ditch nyingine tumeshaagiza ifutwe 300 na ngapi? 325. Kuna eneo lilikuwa la ditch kule Mbweni na yenyewe Msama ameshaliweka fence, ameshatengeneza hati, nimeshaagiza ifutwe, na maeneo mengine na mengine na mengine. Alichonielekeza Dr. Samia Suluhu Hassan, hataki kuona watu wakilia wakati sisi tunaomsaidia tuko kazini.
Tunashukuru sana. Tunashukuru sana.
Sisi tukifungisha kwenye mambo ya ardhi, mimi ndo kipa wa fainali. Nikifungisha nyie wote mmefungwa. Na watu tunasema wachezaji hawaumii, wanaumia nani? Mashabiki.
Sawa sawa.
Sasa leo eneo kama ile la sekondari watoto waje kusoma, tunakata vipande tunauza. Kwa nini? Sababu Msama ana uwezo wa kupenya penya. Lakini vile vile maelekezo nimeshayatoa kwa halmashauri zote nchi nzima, nikiendelea kuzikumbusha kwamba zinatajwa kwenye sheria ya mipango miji kama planning authority, mamlaka za upangaji, lakini dhamana ya ardhi bado iko kwenye ile tangazo la serikali namba 385 ambapo rais ameweka dhamana kwangu kwamba tunapopanga maeneo tuhakikishe tunapanga maeneo ya huduma. Na maelekezo niliyoyatoa sasa, tunapouza viwanja, ile bei ya viwanja ijumuishe na gharama za fidia za maeneo yale mengine ya huduma. Sio kama naeleweka?
Yaliyopo kwenye mchoro.
Yaliyoko kwenye mchoro ule.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Na sio kwa halmashauri tu, hata kwa mtu yote binafsi ana eneo lake la eka 50, eka 10, eka 30 akiwa analipanga, akishapanga ule mchoro wa mipango miji, bei anauzia kiwanja cha makazi iingize na bei ya barabara, open space, playground, secondary school, primary school. Sababu yule anayemuuzia ile ardhi sio tena mwananchi wake, ni mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akiisha atataka kupata huduma. Na hii ardhi ambaye amepata bahati kuwa na eka 50, eka 100, sio mali yake, ni mali ya umma, iko chini ya udhamana ya rais. Yeye kapata fursa ya umiliki wa asili, ya kununua, ya kupewa na kijiji. Sasa ile dhamana asiitumie vibaya. Hapa sio nchi ambayo ina freehold kwamba hii ni mali yangu mimi na vijukuu vyangu. Ni dhamana naye kaipata. Sasa akiipanga ahakikishe maeneo yote haya, na kamishna nimemwelekeza, na mkurugenzi wa upimaji na ramani nimemwelekeza, na mkurugenzi wa mipango miji, unapotengeneza kama ni sehemu ya kutoa ya fidia, ile gharama ya fidia inayotengenezwa ibebe maeneo ya umma. Na nimemwelekeza kamishna, nyaraka zetu tunazozitoa baada ya maboresho haya na reform tulizoelekezwa na Mheshimiwa Rais, nyaraka ya umiliki inayotoka kwa mmiliki wa kiwanja namba 56 inasema umelipia square mita 1644 za makazi, umelipia sehemu ya secondary school, umelipia sehemu ya playground, umelipia sehemu ya kuabudia, umelipia sehemu ya makaburi. Kwani utaishi milele? Utazikwa kwenye nyumba yako? Utazikwa makaburini. Ili na mwananchi naye aone kwamba mimi nimenunua kiwanja, lakini mimi nimegharamia na huduma nyingine. Ili nikimwona mtu anagusa eneo la secondary school, sema a, kuna mchango wangu la kwetu. Kama mtu anagusa eneo la makaburi, sema a, kuna mchango wetu la kwetu. Ndio maelekezo yangu. Mimi niwashukuru sana Mheshimiwa Diwani na wananchi wa kuhudhuria hapa. Nataka maelekezo haya yatekelezwe haraka sana. Pasaka inaisha Jumanne, kwa natoa siku 14 kamishna. Ukae na Msama na watu walio watapeli hapa, ndani hizo 14 days unaandikie taarifa kabla sijachukua hatua nyingine. Uzuri hili tumeliwahi mapema, halijafika ile level ya kumtia mtu mwingine hasara.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.